Bwana, mambo ni fire, mambo ni moto. Mtanange wa dabi ya Kariakoo kati ya timu ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans umeendelea kuwaka moto. Timu zote Simba pamoja na Yanga zimeonyesha ubora na umahiri mkubwa sana katika mtanange huo, lakini mengi yaliweza kuzungumzwa na mashabiki pamoja na baadhi ya wapenzi wa kereketo wa timu hizo wameweza kudai kwamba timu ya Yanga kwa namna fulani kama imeweza kubebwa hivi, kitu ambacho watu wengi wametazama kwa jicho la pili. Ukiangalia namna ambavyo mpira ulivyokuwa ukienda Yanga pamoja na Simba, mambo yamekuwa ni fire, mambo yamekuwa ni moto, kila mmoja amekuwa akilalamika kwa upande wake, na ukiangalia namna ambavyo referee Kayoko alivyokuwa akichezesha mpira huo, wengi wameweza kuitafsiri na kudai kwamba hiyo ilikuwa ni kama fair play, lakini wengi wengine wameweza kuzungumza kwamba Kayoko kuna namna kama ameweza kufanya vimchezo fulani hivi, kwa sababu ukiangalia mchezaji kama Kibu Dennis Prosper alikuwa akifanya vizuri mno na akijitahidi kupeleka mashambulizi mbele kwenye boksi lile la timu ya Young Africans, wana Yanga wa Jangwani, lakini jitihada zake zote ziliishia pale ambapo alipokuwa akiguswa na baadhi ya mabeki line za upande wa timu ya Young Africans. Mambo kama hayo sio mara ya kwanza kuweza kutokea, tayari yalishatokeaga masiku ya huko nyuma. Tunaona malalamiko ya design hii hasa kwa huyu mchezeshaji ama refa Kayoko amekuwa akiwapiga watu kwa namna tofauti tofauti na vitu vizito, na ndio maana hii sio ngeni. Wengi waliweza kutabiri mchezo huu kabla hata ya kuanza rasmi kuchezeshwa, kwa sababu sifa za Kayoko bwana, unaambiwa huaga hatoi madhambi kizembezembe, yani faulo ama penalty kizembezembe inakuwa ni ngumu sana. Sasa kwa yeye ambaye bado hujaja subscribe na kujiunga nasi, tumia wakati huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini ili usipitwe na habari pamoja na tetesi zote za kimichezo zinazozidi kuvuma hapa ndani ya Storyline TV.